Nitoboe, kama unakumbuka vizuri, wiki iliyopita ulimsikia Luteni Kalama na shemeji yetu Bella wakimlalamikia Inspector Haroun Babu kwa kumhujumu Luteni Kalama, eti Inspector anaendaga kwenye show kwa jina la Gangwe Mob. Akiulizwa Luteni Kalama yuko wapi, anasema demu wake anamkataza asifanye show. Tulishindwa kuongea na inspekta kuweza kubalansisha haya mambo kwa sababu yeye yuko nje ya nchi kwa mzee Madiba. Huku na huku, huku na huku, huku na huku. Inspekta yuko wapi? Huyo hapa.
Sasa hapo yamemfika kooni kwa sababu anaona kila sehemu jamaa akienda, inatakiwa Gangwe Mob ikafanye kazi. Kwa hiyo sasa kule watu wakimuuliza, bwana vipi, mbona Kalama hatumuoni? Yeye anachokisema kwamba bwana Kalama anazuiliwa kufanya kazi na mke wake Bella.
Ya labda nieleze kitu kimoja bwana Sudi Brown. Gangwe Mob, mimi na Luteni Kalama tuliachana mwaka 2002 2003. Wakati huo Kalama alikwenda TMK Wanaume Family na mimi nikabaki kama msanii wa kujitegemea, yani kama solo artist nikiwa na represent Gangwe Mob. Mimi nikatengeneza albamu yangu ya kwanza ya Pamba Nyepesi, baadaye nikatengeneza albamu ya Inabamba, albamu yangu ya pili, albamu yangu ya tatu ilikuwa Ndoa Ina Doa. Wakati yeye yuko Wanaume Family. Baada ya hapo tukaja kukutana tena kama miaka 8 imepita hivi, tukaja tukakutana kwenye kundi la TMK Wanaume Halisi. Lakini tulikutana ilikuwa official tunafanya mimi na yeye kama kundi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka kujaribu kulirudisha crew ambao ni mashahidi zangu kabisa. Wa kwanza akiwepo bwana Suka Asman Suka hapo. Yeye ni mtu ambaye alijaribu kulirudisha kundi bila mafanikio kutokana na yale yale ambayo Kalama kutokuwa na msimamo. Kwanza alikuwa anataka afanye kazi kama mwenyewe, mara akawa anataka kufanya kazi na crew, kwa hiyo akawa eleweki. Nikaona sio mbaya, nilikuwa namchukua kwenye zile show, lakini hazikuwa show za Gangwe Mob. Hata ukichukua katika matangazo ilikuwepo jina la Inspector Haroun.
Sasa huku Bongo, kama ulivyosikia kwamba shemeji yetu kwa Luteni Kalama ambaye pia ni shemeji yako wewe, mambo yalimfikia hapa, akasema kwamba umemwaibisha yeye, umemwaibisha rafiki yako Luteni. Wewe unahisi haya mambo yote yanakuja vipi? Kwani yeye Kalama alikuwa haelewi issue zinavyoenda?
Unajua tatizo, labda nitakwambia tatizo ni nini Sudi Brown bwana. Yaani kuna mpaka huyo Bimdashi akawaka, Kalama akawaka. Kuna kitu kimoja hapa nyuma kilitokea, yaani kwamba wakati wa mfungo wa Ramadhani ulivyoingia ndo mpaka mambo yote haya yanatokea. Mimi nadhani nahisi inaweza ikawa hilo ndo tatizo.
Toboa!
Kuna track ambayo, kuna nyimbo ambayo Isabela alinishirikisha,
Shemeji yetu huyo kwa Luteni Kalama,
alitushirikisha Kalama na mimi, lakini nyimbo hiyo tumeifanya karibu miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo hata verse nani mashairi yale mimi nilikuwa nimesahau siku nyingi na nini. Sasa wakati tumeanza wiki ya kwanza ya nani ya Ramadhani kidogo nakuwa nafunga na natulia tulia nyumbani kidogo
wewe kujua sio kobe.
na vitu kaa hizo. Sasa wakanipigia simu, Kalama mwenyewe alinipigia simu kwamba bwana kuna nani shemeji yako anataka tushuti ile nyimbo ambayo tumefanya naye. Tunashuti Jumatano. Nikamwambia muda mfupi sasa hivi wenzetu kuna challenge sana kwenye hii game. Watu wanapiga mavideo, tunaona wadogo zetu iweje watu wanafanya vizuri kwenye industry. Na sisi tunatakiwa tujipange tufanye video nzuri. Alafu pia hata mimi mashairi yale nimeyasahau. Akasema da, utamfelisha shemeji yako. Hii ilikuwa ni ngoma ya Isabela. Nikamwambia bwana, mimi mtanilaumu katika hili. Siwezi mkawa mnaniambia Jumatatu tunapumzika, Jumanne, Jumatano tunashuti. Akaniambia bwana, oh, nguo za kukodi zipo, vitu kama hivyo. Nikamwambia sawa, lakini mimi sijajiandaa, alafu mwezi huu mimi nafunga, ila tungesogeza mbele kama wiki moja wiki mbili, nikapata maandalizi ya kujiandaa. Da, mimi nikaa nime kidogo nimejua labda yeye akanijibu tu poa, nikajua amechukulia poa. Baadaye sasa mimi wakati nimefanya contract na mtu mmoja anaitwa KC Swahili Rap kutoka Johannesburg, nimewasiliana naye akasema bwana, mimi tumekubaliana agreement na kila kitu. Akasema bwana, mimi nilikuwa nakuhitaji wewe kutokana na bajeti yangu jinsi ilivyo, nitakukatia return ticket na malipo yangu ninaweka kapuni ya Sudi. Maana na wewe ukawii mzee wa tiri tiri tiri, unataka umwage mchele kwenye kuku wengi bure, watu waje kunipiga lobali.
Siwezi nikakufanyia hivyo kaka.
Umeona bwana. Sasa baada ya hiyo nilivyokuwa nimechukua show ile, Kalama akanipigia akaniambia bwana, kuna mtu mmoja bwana anataka andae TCC pale club show, vipi wewe utakuwa na nafasi? Nikamwambia bwana Kalama, mimi tayari nimeshachukua show South Africa.
Alafu kama huyo mtu mwenyewe mwambie we malizana naye, kama unaweza kumalizana naye, kama unaweza kushiriki hiyo itakuwa poa. Nikajua ashamalizana na nini, lakini baadaye wakati jamaa ameshaanza matangazo, promoter wangu wa South Africa, ghafla yule jamaa akaweka matangazo kwenye mtandao nini nini. Yeye ameshatoa matangazo yake kama wiki moja, tunaona matangazo kwamba Gangwe Mob atakuwepo TCC Club Chang'ombe. Ikabidi mimi niingie kwenye page yangu ya Facebook, Instagram na Twitter nika announce kwa watu wangu, cause nisije nikaonekana rongorongo. Alafu promoter shanipigia simu kaja juu, bwana, mimi naona matangazo mengine huko Bongo, utakuwa uji ni utanitia damage, mimi nitakuja nitakufunga na nini. Nikamwambia hapana, mimi show sitambui, lakini ngoja niweke kwenye mtandao ili uamini kama sitambui. Nikaweka kwenye mtandao, jamani fans wangu, nimeona tangazo kwamba Gangwe Mob takuwa TCC, lakini mimi kama inspector sitokuwepo, labda memba wangu mwingine Luteni Kalama anaweza kawepo, lakini mimi sitakuwepo kwa sababu Kalama hajanijulisha lolote kuhusiana na hiyo show. Nikaona maneno ya kashfa, mimi nimeshakuwa mbaya.
Nitoboe, kama unakumbuka vizuri, wiki iliyopita ulimsikia Luteni Kalama na shemeji yetu Bella wakimlalamikia Inspector Haroun Babu kwa kumhujumu Luteni Kalama eti Inspector anaendaga kwenye show kwa jina la Gangwe Mob. Akiulizwa Luteni Kalama yuko wapi, anasema demu wake anamkataza asifanye show. Tulishindwa kuongea na inspekta kuweza kubalansisha haya mambo kwa sababu yeye yuko nje ya nchi kwa mzee Madiba. Huku na huku, huku na huku, huku na huku. Inspekta yuko wapi? Huyo hapa.
Sasa hapa yamemfika kooni kwa sababu anaona kila sehemu jamaa akienda, inatakiwa Gangwe Mob ikafanye kazi. Kwa hiyo sasa kule watu wakimuuliza, bwana vipi, mbona Kalama hatumuoni? Yeye anachokisema kwamba bwana Kalama anazuiliwa kufanya kazi na mke wake Bella.
Ya labda nieleze kitu kimoja bwana Sudi Brown. Gangwe Mob, mimi na Luteni Kalama tuliachana mwaka 2002 2003. Wakati huo Kalama alikwenda TMK Wanaume Family na mimi nikabaki kama msanii wa kujitegemea, yani kama solo artist nikiwa na represent Gangwe Mob. Mimi nikatengeneza albamu yangu ya kwanza ya Pamba Nyepesi, baadaye nikatengeneza albamu ya Inabamba, albamu yangu ya pili, albamu yangu ya tatu ilikuwa Ndoa Ina Doa. Wakati yeye yuko Wanaume Family. Baada ya hapo tukaja kukutana tena kama miaka 8 imepita hivi, tukaja tukakutana kwenye kundi la TMK Wanaume Halisi. Lakini tulikutana haikuwa official tunafanya mimi na yeye kama kundi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka kujaribu kulirudisha crew ambao ni mashahidi zangu kabisa. Wa kwanza akiwepo bwana Suka Asman Suka hapo. Yeye ni mtu ambaye alijaribu kulirudisha kundi bila mafanikio kutokana na yale yale ambayo Kalama kutokuwa na msimamo. Kwanza alikuwa anataka afanye kazi kama mwenyewe, mara akawa anataka kufanya kazi na crew, kwa hiyo akawa eleweki. Nikaona sio mbaya, nilikuwa namchukua kwenye zile show, lakini hazikuwa show za Gangwe Mob. Hata ukichukua katika matangazo ilikuwepo jina la Inspector Haroun.
Sasa huku Bongo, kama ulivyosikia kwamba shemeji yetu kwa Luteni Kalama ambaye pia ni shemeji yako wewe, mambo yalimfikia hapa, akasema kwamba umemwaibisha yeye, umemwaibisha rafiki yako Luteni. Wewe unahisi haya mambo yote yanakuja vipi? Kwani yeye Kalama alikuwa haelewi issue zinavyoenda?
Unajua tatizo, labda nitakwambia tatizo ni nini Sudi Brown bwana. Yaani kuna mpaka huyo Bimdashi akawaka, Kalama akawaka. Kuna kitu kimoja hapa nyuma kilitokea, yaani kwamba wakati wa mfungo wa Ramadhani ulivyoingia ndo mpaka mambo yote haya yanatokea. Mimi nadhani na hisi inaweza ikawa hilo ndo tatizo. Kuna track ambayo, kuna nyimbo ambayo Isabela alinishirikisha,
Shemeji yetu huyo kwa Luteni Kalama,
alitushirikisha Kalama na mimi, lakini nyimbo hiyo tumeifanya karibu miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo hata verse nani mashairi yale mimi nilikuwa nimesahau siku nyingi na nini. Sasa wakati tumeanza wiki ya kwanza ya nani ya Ramadhani kidogo na kwa nafunga na natulia tulia nyumbani kidogo
wewe kujua sio kobe.
na vitu kaa hizo. Sasa Simu Kalama mwenyewe alinipigia simu kwamba bwana kuna nani shemeji yako anataka tushuti ile nyimbo ambayo tumefanya naye, tunashuti Jumatano. Nikamwambia muda mfupi sasa hivi wenzetu kuna challenge sana kwenye hii game, watu wanapiga mavideo, tunaona wadogo zetu iweje watu wanafanya vizuri kwenye industry, na sisi tunatakiwa tujipange tufanye video nzuri. Alafu pia hata mimi mashairi yale nimeyasahau. Akasema da, utamferisha shemeji yako. Hii ilikuwa ni ngoma ya Isabela. Nikamwambia bwana, mimi mtanilaumu katika hili, siwezi mkawa mnaniambia Jumatatu tunapumzika, Jumanne, Jumatano tunashuti. Akaniambia bwana, oh, nguo za kukodi zipo, vitu kama hivyo. Nikamwambia sawa, lakini mimi sijajiandaa, alafu mwezi huu mimi nafunga, ila tungesogeza mbele kama wiki moja wiki mbili, nikapata maandalizi ya kujiandaa. Da, mimi nikaa nime kidogo nimejua labda yeye akanijibu tu poa, nikajua amechukulia poa. Baadaye sasa mimi wakati nimefanya contract na mtu mmoja anaitwa KC Swahili Rap kutoka Johannesburg, nimewasiliana naye akasema bwana, mimi tumekubaliana agreement na kila kitu. Akasema bwana, mimi nilikuwa nakuhitaji wewe kutokana na bajeti yangu jinsi ilivyo, nitakukatia return ticket na malipo yangu ninaweka kapuni ya Zudi. Maana na wewe ukawii mzee wa tiri tiri tiri, unataka umwage mchele kwenye kuku wengi bure, watu waje kunipiga robali.
Siwezi nikakufanyia hivyo kaka.
Umeona bwana. Sasa baada ya hiyo nilivyokuwa nimechukua show ile, Kalama akanipigia akaniambia bwana, kuna mtu mmoja bwana anataka andae TCC pale club show, vipi wewe utakuwa na nafasi? Nikamwambia bwana Kalama, mimi tayari nimeshachukua show South Africa, alafu kama huyo mtu mwenyewe mwambie wewe malizana naye, kama unaweza kumalizana naye, kama unaweza kushiriki hiyo itakuwa poa. Nikajua ashamalizana na nini, lakini baadaye wakati jamaa ameshaanza matangazo, promoter wangu wa South Africa, ghafla yule jamaa akaweka matangazo kwenye mtandao nini nini, yeye ameshatoa matangazo yake kama wiki moja, tunaona matangazo kwamba Gangwe Mob atakuwepo TCC Club cha Ng'ombe. Ikabidi mimi niingie kwenye page yangu ya Facebook, Instagram na Twitter, nika announce kwa watu wangu, cause nisije nikaonekana rongorongo. Alafu promoter shanipigia simu kaja juu, bwana, mimi naona matangazo mengine huko Bongo, utakuwa uji ni utanitia damage, mimi nitakuja nitakufunga na nini. Nikamwambia hapana, mimi show sitambui, lakini ngoja niweke kwenye mtandao ili uamini kama sitambui. Nikaweka kwenye mtandao, jamani fans wangu, nimeona tangazo kwamba Gangwe Mob itakuwa TCC, lakini mimi kama inspector sitokuwepo, labda memba wangu mwingine Luteni Kalama anaweza kawepo, lakini mimi sitakuwepo kwa sababu Kalama hajanijulisha lolote kuhusiana na hiyo show. Nikaona maneno ya kashfa, mimi nimeshakuwa mbaya.
You heard?